Wa kunyoosha, mambo vipi bwana?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda.
Bwana, mnyama Simba ameibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini ndo hivyo amechukua ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup, naweza nikasema hivyo, kwa ushindi wa bao 1, goli ambalo Azam FC wamejifunga wenyewe, lakini kadhalika na hilo Feisal Salum Feitoto akiweza kupewa kadi nyekundu kutokana na mchezo usiokuwa wa kiungwana wa kurusha makonde ndani ya uwanja. Tuanze na lipi bwana mzee wa kunyoosha?
Tuanze tu na mchezo wenyewe kwa ujumla.
Mchezo
Kiufupi manake mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa yaani manake wenye hadhi ya fainali. Mchezo ambao manake kila mmoja manake amecheza vile kwa juhudi zake zote ambazo manake zilizomfanya manake aingie fainali, na mwisho wa siku Simba amefanya manake shambulio moja, beki amefanya makosa, amemfunga kipa yake, amempiga chenga kipa yake, amemfunga goli. Kwa hiyo nafikiri manake Simba alistahili, kwa sababu nilishaongeaga toka mwanzo. Nilisema jamani, tunaungana na hawa Azam, mashabiki wa Yanga tukubaliane kwa pamoja. Kuwa hivi Simba akimfunga Azam ina maana kafunga timu mbili. Niliongea hayo maneno au sikuongea?
Uliongea.
Kwa hiyo leo tunakubaliana kwa pamoja kuwa manake sisi tulisema tunamuunga mkono Azam. Kwa Simba katufunga, manake kamfunga Azam, katufunga na sisi. Unajua sherehe ya Simba, nilisema sherehe ya Simba itakuwa kubwa sana. Kwa sababu kufunga timu mbili sio jambo dogo.
Wenyewe wanasema tatu.
Kwa mimi ninavyojua yeye ya tatu anajua wenyewe. Kufunga timu mbili sio jambo dogo. Na mimi nilishasema wazi kabisa, moto aliokuwa nao Simba, kama moto huu ungekuwa mwanzo wa msimu, sasa tungekuwa tunaongelea saizi Simba kashakusanya vikombe vyote.
Ah bwana wewe.
Mimi na sasa kuna kitu ambacho unaweza ukakificha hapo. Mpira si umechezwa hadharani. Kuna shabiki yoyote ambao hajaushuhudia ule mpira?
Hakuna.
Alioenda uwanjani kaushuhudia, alioangalia kwenye TV kaushuhudia, labda alikuwa anasikiliza kwenye redio ndio atakuwa hajaushuhudia manake. Lakini saizi hapa kidigitali saizi hata ukiwa na simu manake utaushuhudia tu. Mpira mzuri Simba mcheza. Wamestahili kuchukua kombe.
Wamestahili.
Mimi nawapongeza.
Bwana, Simba wanamaliza msimu wakiwa na mataji takriban mawili, kombe la Muungano na kombe la CRDB. Young Africans wanamaliza wakiwa na taji la ligi kuu ya NBC Premier League. Katika hili bwana unazungumziaje?
Nani Young Africa nao na mataji mawili.
Na Ngao ya Jamii?
Mapinduzi Mapinduzi nao ni taji lile.
Na Mapinduzi. Ni kweli ni taji.
Tusilishushie hadhi.
Ni sahihi.
Tusilishushie hadhi, ndio maana tunaenda tunashiriki. Kwa hiyo nao wana yaani manake mzani umefanyaje?
Umebalance.
Umebalance manake. Wote wana makombe mawili. Ila tu kwa Yanga kwa sababu yeye ndo amechukua manake kombe mama, yani ni kombe manake ambalo kubwa manake ambalo limebeba ligi. Lakini hata hili ambalo manake Simba amelichukua sio kombe dogo. Ni kombe kubwa. Kumbuka hili manake linaanzia manake mpaka kutoka huko hatua za 32 mpaka kufikia hapo fainali. Sio kazi ndogo imefanyika. Imefanyika kazi kubwa mpaka leo hii anaweza kulitoa hilo kombe. Kwa hiyo mimi nafikiri manake ni kuwapongeza Simba, wamefanya kitu ambacho kilistahili, kilitakiwa manake kukifanya kutokana manake na wachezaji waliowasajili na kutokana na wachezaji waliokuwa wameingia katika mfumo.
Mzee wa kunyoosha, paredi ya Young Africans leo unaizungumziaje? Na Simba ndio hivyo amechukua ubingwa.
Mimi sijashiriki kwenye paredi.
Ujenda?
Si nilikwambia kabisa kwa siwezi kushangilia paredi aina yote.
Kwa nini?
Wala hata sijafuatilia. Sijashiriki, sijaifuatilia. Kwa hata ukiniuliza paredi iliendaje endaje, sijui kama watu walikunywa supu hawajakunywa sijui.
Sababu ni nini?
Kwa sababu manake inaeleweka, mimi ni fact sijafurahishwa manake na namna ambavyo ubingwa tulivyochukua. Niliongea kabisa wazi wazi. Ni kweli tumechukua ubingwa, lakini ubingwa tuliochukua manake ni ubingwa ambao manake wa magumashi, ubingwa ambao wa dhuluma, tumewadhulumu watu haki yao. Kwa hiyo mimi siwezi nikafurahia manake ni sasa kama vile manake unajitekenya mwenyewe afu unacheka mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo hujafurahia hata kidogo yani?
Hata kidogo.
Unaona kwamba haki haijatendeka?
Hakuna haki, siku zote tunaongea manake haki hakuna, ubingwa tumeuchukua tu, lakini Simba alistahili kuchukua manake vikombe vyote. Sasa tungeongelea sasa Simba ingeona vikombe vitatu. Ila tumetumia manake mabavu, ubabe, kila aina manake ya ila tumefanya kuhakikisha manake tunalichukua hili. Na pale kwa sababu manake wachezaji walikuwa wamechoka. Lakini kama wachezaji wangekuwa angalau kidogo wana Wana ile hali ambayo manake kama hata msimu mmoja nyuma huko, basi nakuhakikishia hata hili lenyewe hili leo hili tungelibeba vile vile kimabavu. Ndio nakwambia.
Simba hii unaionaje kuelekea msimu ujao, namna ambavyo imemaliza msimu ukiwa na mataji mawili?
Simba wana maingizo machache tu kurekebisha timu yao. Wana timu nzuri, wana timu ambayo manake yani imeshajipata. Wana maingizo machache sana ambayo manake kurekebisha timu yao. Rai yangu, tatizo la Simba, timu ipo, lakini sijui kuna nini ambacho kinachokuaga kinawakutaga mbeleni. Baadaye utasikia sijui Libasse kauzwa, sijui Mpanzu kauzwa, sijui nani kauzwa. Alafu mwisho wa siku wanaanza tena kusajili tena upya tena, wanaanza kujipanga tena upya. Hii timu inatakiwa manake wabaki nayo, huyu kocha anatakiwa wabaki naye, wamuingizie watu ambao manake anaowataka ili kuhakikisha manake wanafanya vizuri msimu ambao manake unafanyaje unaokuja huo 2026 2027. Kwa hiyo kama manake watashindwa manake kufanya vizuri kwa wakati huu, sijui ushanielewa. Katika sajili wakifanya manake ovyo ovyo tu, wauzange wachezaji au sio, waondoe tu wachezaji bila manake kufuata misingi ya kocha ambavyo jinsi anavyotaka, basi na imani manake watakuwa kila siku wanapiga good time.
Bana,
Lakini kwa sasa hivi jinsi ambavyo ninavyoona maendeleo yao ya Simba ni maendeleo yako vizuri kabisa. Na huu ni wakati wao, mimi nafikiri. Nadhani kama sisi Yanga hatujajipanga kuhakikisha tunasajili wachezaji wazuri wenye quality kubwa, basi utawala wetu Simba anakuja kuupola, kwa sababu safari chupu chupu.
Chupu chupu. Bwana, kadi nyekundu aliyopewa Feisal Salum Feitoto ni halali ama ina magumashi?
Kadi ni halali kwa sababu Feisal ana kaida moja, mechi ikishampalia huwa manake anakuwa na hasira. Mechi imeshampalia, amejifunga. Sasa yeye ana tabia ya kupaniki. Maana ile ni paniki kwa sababu hakuwa na sababu ya kumpiga yule kiwiko wala hakuwa na sababu ya kumchezea mfuko, kwa sababu mpira alikuwa hana, mpira ulikuwa upo kwa mchezaji wake mwenyewe. Yeye alikuwa hana sababu manake ya kufanya vile. Kwa hiyo na kosa alilofanya manake ni kadi nyekundu moja kwa moja. Kwa hiyo sio kadi ya kuonewa.
Hajaonewa.
Ni kadi ambayo kapewa halali.
Ni kadi halali kabisa.
Yeah.
Neno lako ambalo natamani kuwaambia mashabiki wa Simba na wapenda soka kuhusiana na michezo hii ambayo imemalizika msimu huu na kuelekea msimu ujao, unatoa neno gani kwao?
Mashabiki nataka tubadilike, mashabiki tena mitazamo chanya ili kuhakikisha manake vilabu vyetu vinasonga mbele. Tusiishie tu hapa hapa kufurahia makombe hapa tunaochukua. Inatakiwa sasa na sisi angalau manake tulete kombe kutoka huko nje lije hapa. Sio, ushaelewa? Tusio na mitazamo ambayo manake tunafurahia tu mchukua ligi kuu, huyu kachukua si federation. Twende huko kimataifa huko. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alituongoza kidogo, angalau tumefika hata finali, tumecheza finali. Mungu angekuwa kama anapendezwa kabisa tungeweza kuchukua manake. Lakini ni kwa sababu tumeshindwa kuchukua kwa sababu hatuna ile quality ambayo inatuweza manake kwenda kuchukua. Kwa hiyo tupambane kuambia viongozi wetu wasajili wachezaji ambao manake wataenda kutoa ushindani kwenye mechi za kimataifa. Hilo ndo la msingi kuliko kung'ang'ania haya makombe hapa ndani. Haya makombe ya ndani hapa washindani wenyewe ni sisi tu wawili. Umeona? Ndio ni makombe yetu. Sisi wawili ndio ni makombe yetu haya, ndio tunawashindania. Sasa hapa kuna kitu gani ambacho tunacho, yani kilichokuwa kipya? Hamna kipya. Hapa kipya hamna, ni manake. Inatakiwa manake huko ndio tulete hapa kombe hapa. Mimi ndio hiyo la yangu.
Bana, mimi ni kushukuru na nikutakieni kila laheri kwenye kumalizia malizia sherehe. Maana Young Africans leo umesherekea na Simba bila shaka pengine na wao wataweka paredi ya ubingwa.
Ni kweli paredi itakuwa ya moto sana.
Bana,
inaweza ikaifunika Yanga. Au kweli?
Simba tafanyaje?
Hiyo paredi ya Simba? Hivi unadhania ukame wa miaka 4 mchezo ni? Ukame wa miaka 4? Wewe paredi yake utakuja kuishuhudia. Isipokuwa nchi nzima sijui. Mimi nakwambia hivi.
Bana,
isipokuwa nchi nzima sijui.
Bana, shukrani sana.
Asante.